Wamama oye! Asante sana. Kwa niaba ya wazalendo wote wa province yetu ya Sud Kivu ninasimama hapa, nawaza niko na wengine viongozi wakubwa wako hapa nyuma yangu na wengine wanakaa huku mbalimbali. Tutajibu kwa maswali ambayo honorable ametuswali. Kabla hatujajibu, tutoe shukrani zetu za dhati kwa rais wetu Felix Tshilombo kama vile garant de la nation ambaye alitukubalia leo sisi wazalendo tuko imara, tuko ngangari ndani ya barabara. Mupige kwanza mikono. Asante sana. Mzalendo huwa tunamconsidérer yeye kama vile ndio mzalendo numéro 1 wa hii nchi yetu ya Kongo. Mpigie tena mikono Felix. Asante sana. Tutaenda kuambia ya kwamba mtatuhurumia sana. Sisi wazalendo, yule ambaye anaweza kugairi kazi ambayo tumeshaifanya, yule ambaye anaweza kutusema vibaya, huyo mtu akamatwe na atupwe ndani ya maji, kwa sababu tuna vijana ambao walikatika miguu, tuna vijana ambao walipasuka vichwa, tuna vijana ambao wana majeraha makubwa sana kwa ajili ya kutetea hii nchi yetu, huu udongo wetu wa Kongo. Lakini wewe unasimama unaanza kutusema vibaya na hauyaenda ku champ de bataille hata siku moja, unastahili zawadi gani? Sisi inafika wakati tunanunua silaha, tunanunua na risasi na tunatoa na mioyo yetu sisi wenyewe tunaenda pambana, lakini nyuma unabaki unatusema mubaya. Kwa hiyo tutakuachia Mungu akushughulikie. Swala la kwanza, honorable alitujibu tu, alituswali juu ya 4 millions ambayo iko natoka ku ministère ya défense na vile vile ministère ya budget inajua. Na huwa wanatuambia kwamba kuna wanotables ambao huwa wanapewa zile franka na zinakuja kwa wazalendo, si ndio? Nahakikisha mbele ya serikali na mbele ya population yote ya Uvira, population yote ya province yetu ya Sud Kivu, ya kwamba hizo pesa ziko zinakuliwa huko huko Kinshasa. Honorable, na sio tu province yetu ya Sud Kivu, hata province ya Nord Kivu iko nalalamika vile vile, maana kila wakati tuko tunazungumza na wenzetu wanatuambia ya kwamba hizo pesa haziafikaka huku mu province yetu ya Sud Kivu na Nord Kivu haziafika. C'est-à-dire zile pesa mzitafutie kule kule Kinshasa ndo kwenye ziko. Kwa kuongezea pale, wakati wanaposema ya kwamba wanazipatiaka ba notables ba province yetu ya Sud Kivu, ba notables tunawajua. Wewe uko baadhi ya wale wa notables. Est-ce que wanakupatiaka iko? Nani? Honorable Bitakwira iko parmi wale wa notables. Tuko na Amini Kabaka iko parmi wale wa notables. Tuko na président wa assemblée d'ailleurs, Aimé Boji, ni mtoto wa province ya Sud Kivu. Tuko na honorable wengi sana na wengine hawa ambao ndio wa notables wa province yetu ya Sud Kivu. Ina maana zile pesa tuzitafutie kwenu nyinyi wa honorable, ndio wa notables wa Sud Kivu. Si ndio raia? Asante sana. Kwa hiyo question namaliza kuijibu ya kwamba hatupataki kitu. Nitazungumza juu ya ba pétroliers. Ni kweli bakaka zetu, bamama zetu, badada zetu, badogo zetu wanaochuuza essence balijipa moyo, wakasema ya kwamba wao wanafanya contribution kwa sisi wazalendo. Maana ukiangalia kiwango kenye ba pétroliers wanatoaka kwa serikali yetu ya Kongo, Ni $600 ku citerne moja. Sasa wakasema kwamba tunaongeza na kwa $1000 ku citerne moja. Donc ile $600 ni ya serikali na ile $400 ni ya sisi wazalendo. Lakini cha mshangao, tulifika moment donné mwaka jana tulikuwa tunapata, lakini inafika hii mwaka tunakuwa hapa Uvira, gavana wetu akasimama hadharani, baadhi ya raia wa Uvira mlisikia na mliona kwa macho ya kwamba zile pesa hazitakuwa tena zinatoka kwa wazalendo, zinaenda zitafanya kazi sijui kwa government, sijui wapi na wapi. Na ile sisi wazalendo katuuma mioyo sana, tukataka tufanye bras de fer, wakasema ya kwamba bataleta waibu, tutapambana nao. Sisi wazalendo kama vile mnatujua, hatukuingia uzalendo juu ya pesa, hatukuingia uzalendo ya kwamba tupigane na jeshi letu la FARDC. Hapana, tukanyamaza kimya. Mheshimiwa, mpaka hii leo hizo pesa ziko zinakuliwa na gouvernement. Tunakutuma wewe kama vile mwanabunge usimame na ufike pale uambie wakupatie hesabu ya camions zenyewe zilishaingia mpaka hii leo, zile pesa wakukabidhi nazo kama élu du peuple, alafu tuletee sisi wazalendo. Na hizo pesa ni $400 ku citerne moja. Tapiga hesabu huko zitakuwa ngapi? Mnaweza tutalalamika tena njaa? Labda nyuma yangu kunaweza kuwa mtu wa province anaweza pia kusema tunawapatiaka chakula. Leo hii sitawafichika. Tulienda pale, balitupatia 10 millions ya francs congolais. Na zile 10 millions walizigabua ku quatre coordinations. Kila coordination ilitoa, ilipeleka 2 millions 500. Na ile quatre coordinations, kila coordination iko na 25 mouvements à 26. Donc kila mouvement ilikuwa inapeleka $10. $10 itafanya nini, wandugu wapendwa? Mambo yote tunayaweka wazi mbele yako ya kwamba hakuna kitu kenye gouvernorat yetu inatupatiaka sisi wazalendo kutuappuyer, kutuweka ligoti kumgongo. Raia nawaza mnasikia. Kwa niaba ya jeshi letu la FARDC, kamanda wa 33e région militaire, yeye anatupatiaka chakula ku ligne de front quelquefois, haiko kila mara. Saa moya tunaendaka omba ndugu zetu wa FARDC, kwa sababu tulisema kule ku front ya kwamba FARDC anajenga hapa na sisi tunajenga hapa, ili tuwe tunaangaliana. Mnajua ya kwamba kwenye jeshi letu la FARDC wa traîtres ni wengi, tuwe tunaona anatembea namna gani, anaenda namna gani. Sasa inafika wakati sisi tunakosa chakula, kama mama zetu, baba zetu hawakutupa chakula kinaisha, tunakimbilia kwa FARDC, wanatuambia sisi chakula inakuja kwa mpango, kwa gharama, soldat anakula pesa ngapi kwa siku, na inafika wakati hawatatupa chakula, tunakuwa na njaa. Namalizia kwa hilo swala. Swala la pili, uliuliza juu ya prime, prime ambayo tulipata. Naona wakuu wanaingia. Nani? Mlete huku mbele ili nao wamalizie, lakini labda nitawarappeler nao kwenye hizi masuala tatu ambazo Mheshimiwa Claude Misare ametuswali. Mokondo. Walituuliza kwamba ile 4 millions ya dolari yenye inatokaka Kinshasa mu finance na mu finance, est-ce que si wazalendo tunazipataka?
Swali la kwanza. Swali la pili, juu ya pesa za wapétroliers. Wapétroliers wanakuwa wanakusanyisha pesa, eske zile pesa tunazipata? Na swali la tatu juu ya prime ile ambayo tuliweza kupana. Bon, nitawaambia juu ya prime ya kwamba ni pesa ambazo zilitoka kwa government yetu ya Kongo, kama vile Mheshimiwa Guru Msara alisema, sisi tuliona ni watu wa défense ambao walileta zile pesa. Ni kweli tulizipokea, lakini zilikuwa ndogo sana, hazikupata wazalendo wote. Et d'ailleurs, bali cibler tu kuanzia front ya Plaine de la Ruzizi, kwa sababu hiyo kipindi tulikuwa bado tuko Runigu, tuko Biliba, kuanzia Plaine de la Ruzizi mpaka Makobola mpaka Point Zéro. Basi wenyewe walikuwa Mwenga, wenyewe walikuwa Shabunda, wenyewe walikuwa Kalehe, wenyewe walikuwa wapi, hawakupata ile pesa. Ile prime ilikuja tu juu ya hizi front, na walitupatia pesa ambazo zilikuwa hafifu sana, ndogo sana. Kwanza zilileta problème, utapatia nani na nani utaima. Na ilifika wakati ulikuwa unamwambia, "Ewa, mchangie na mwenzako," anasema, "No, no, no, hiyo ilikuwa ni haki yangu." Lakini kwa sababu sisi ni wazalendo, tuna upendo wa kutosha, wengi walikubali na tukadiviser kile kidogo kidogo yenye tulipata. Comme recommandation yetu,